Guys, I'm so disappointed. I'm so disappointed na Oga Obinna. Manze tunashukuru umetupea platform, tukakam, tukaelezea stori zetu, iko fiti. Lakini kitu yenye imeniuma sana, mimi hata sikuwa nimeiona, ni watu tu walikuwa wakinitumania kwa ma DM, wakinitaga mahali. Imagine tulipiga picha na yeye. Alafu hii picha, hebu angalieni hii picha vile inakaa. Yeye nyinyi mwenyewe muone. Hii picha hata alikuwa amenikataza mimi na bebu wangu tukue karibu, yeye akue the other side.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Oga Obinna amejipata matatani na hii ni baada ya picha ambayo walipiga wakiwa pamoja na Prince Smiles wakati ambapo walikuwa wameenda pale interview. Na kwenye interview huyu mwanadada alienda mena kudiscuss kwamba eti Prince amekuwa kimcheat mara kadhaa na akimsamea, na akaulizwa kwamba kama yeye anaweza cheat, akasema kwamba women do cheat when it's over. Na ukiangalia vyema kabisa picha ambayo imeweza kuzua utata pale ni picha ambayo wamepigwa pale pamoja, Oga Obinna ako pale katikati, na kitu ambacho kimeweza kulete hali ya mshiki mshiki, mkono wa Oga Obinna umeshika huyu mwanadada pale na mkono wa mwanadada haonekani pale, na Oga Obinna aliweza kusema kwamba huo mkono wa huyu mwanadada ulikuwa umemkamata pale, na kulingana na Smiles Prince anasema kwamba Oga Obinna alikosea sana kuweza kumshika mkono mpenzi wake pale, na hakufaa kuwa pale katikati kwa sababu anamkosea heshima, na ni kitu ambacho kimeweza kulete zogo kwake na marafiki wake ambao wanaenda mena kuweza kumpiga mawe pale. Na Oga Obinna alienda mena kumjibu na kusema kwamba sijui nimwambie ama niwache, kwanza amejua mkono wa demu wake uko wapi. Na Smiles Prince alienda mena kuambia Oga Obinna anafaa apologize kwa sababu ni kumkosea heshima, na Obinna naye akamjibu na kusema kwamba dem haja complain, kwanza find where your woman's other hand is, bora mimi nilienjoy na yeye pia, once you go Burundi you never come back. Na Oga Obinna kuachia hapo pia alienda mena kuweza kusema kwamba yeye aliregret anything pale kuweza kumkamata huyu mwanadada, ni kana kwamba aliweza kumbamba pale. Alisema hivi, hii hata mimi siwachi hapa, hakuna bigger person nayo nayo, wacha niwape clout ya maana hii, hata lawyer wangu hawezi ingilia, wanaume waheshimiane. Ukiangalia vyema kabisa hapa hivi Oga Obinna back down kwa hizi threats za huyu kaka. Tebu tusikize huyu kaka jinsi ambavyo aliweza kuthreat Oga Obinna.
Unaona? Amepiga picha akiwa hapo katikati yetu, na mimi sikuwa nimeona kwa sababu picha ilikuwa inapigwa nikiangalia mbele. Kumbe alikuwa ameshika dem yangu na side. Ameshika hapa dem yangu vile mnaona hapa. Hiyo si respect poa manze. Hiyo si kitu fiti. Mimi picha hata hakunitumania, alikuwa ametumania dem yangu. Mimi hakunitumania hiyo picha, alikuwa amemtumania dem yangu. Mimi kitu nataka kutoka kwako Oga Obinna, tafadhali apologize. Apologize. Hiyo si kitu fiti. Imeonyeshana picha mbaya, watu wengi walikuwa wakiniuliza wewe ulikuwa wapi dem yako akiwa ameshikwa hapo, wewe ulikuwa wapi? Mbona umekubali? Kitu kile kila mtu ananiuliza ni mbona umekubali Oga Obinna ashike dem yako hivyo? Huyo si bibi yako. Sawa sawa, huyu ni bibi yangu. Mbona amemshika hivyo? Tafadhali Oga Obinna, apologize. Mimi sina hata maneno ingine, apologize to watu. Mimi hata sikuwa na shida, lakini after nimeona hiyo kitu imeniuma sana.